Viongozi wengine wa serikali, Mheshimiwa Baba Rekta, Mheshimiwa Baba Dekano, waheshimiwa mapadre wote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAWATA Jimbo, waheshimiwa WAWATA wote, waheshimiwa watawa, wapendwa wa seminaristi na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Yangu ni machache, maana ni mara ya tatu nazungumza. Kwanza kabisa, namshukuru kila mmoja wenu kwa ushiriki wenu siku ya leo na kwa ushiriki wenu wa hali na mali katika kuifanikisha kazi ya ujenzi wa kanisa hili. Jambo la pili, namshukuru sana Waziri Innocent Bashungwa kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia kwa kuwa mkereketwa mzuri wa kanisa lako. Na kuomba uendelee kuwa kiungo kizuri na uendelee kututangazia Injili huko bungeni na wizarani. Nirudie tena kuwashukuru WAWATA ambao mmeshiriki kwa kiwango kikubwa katika kufanikisha kazi hii nzuri. Nimeshawatakia baraka, naomba niendelee kusisitiza baraka hizo. Nitumie fursa hii kuwaasa wanangu wa seminaristi. Namuomba kila mmoja wenu aone fahari kuwa katika seminari hii na atumie muda wa uwepo wake hapa vizuri, kusudi ujijenge katika kila lililo jema, kila lililo la msingi, kila lililo muhimu. Ujijenge kiutu, ujijenge kielimu, ujijenge kiroho, ujijenge kisaikolojia, ujijenge vizuri. Na nitumie fursa hii kuwapongeza waseminaristi wote, mapadri mnaofundisha seminari na walezi wengine kwa matokeo mazuri mliopata kutokana na mitihani ya kidato cha 4 mwaka jana. Nimepewa taarifa kwamba watahiniwa 33 walipata daraja la kwanza na watahiniwa wawili wakapata daraja la pili, na hamkuwa na daraja la tatu, la nne au sifuri. Hongereni. Nawaombea muendelee kunawiri na kusitawi katika yale yote yanayohusu malezi yenu na makuzi yenu. Mwisho kabisa, nawatakieni nyote wingi wa baraka na neema kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mpalizi wa mbinguni, mwombezi na msimamizi wa seminari yetu ya Misiga. Asanteni.